Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV, ni matumaini yangu mzima kiafya, lakini pia nipende kukaribisha katika kipindi hiki maalumu kabisa ambacho tunawaalika wataalamu mbalimbali ambao wamebobea katika masuala mazima ya saikolojia. Na siku ya leo tupo na mtaalamu kutoka shule ya Brilliant Academy, na si mwingine siku ya leo ni Mtila Mswahili. Yeye atakwenda kutufahamisha na kutujuza kuhusiana na mambo matatu ambayo lazima uyafanye wewe ambaye unaamka asubuhi. Unapoamka asubuhi, kitu gani unakifanya? Lakini inawezekana si sahihi kwako, na kuna vitu ambavyo unatakikana kuvifanya ni ambavyo ni sahihi kabisa na vitakufanya uwe imara. Karibu sana.
Asante sana kama ulivyokwisha kunitambulisha na nashukuru sana kuweza kupata mwaliko katika viunga hivi vya JAI Online TV. Kama ilivyokwisha kuzungumza kuhusu mada yetu ya leo kwamba mambo matatu ambayo unatakiwa kuyafanya ili pindi unapoamka asubuhi. Sasa hapa niweze kutoa kwanza angalizo kwamba wale wote ambao wanaamka saa 1, saa 2, saa 3, nyinyi hampo katika kundi hili. Hapa nazungumzia watu wanaoamka kuanzia saa 9, saa 10, mwisho saa 11 kasoro. Ndio nawazungumzia. Hiyo ndio nazungumzia asubuhi kitaalamu. Kwa hiyo kama unaamka saa 1, unaamka saa 2, unaamka saa 3, kwa hiyo kwenye kundi hili wewe haupo. Unaona? Lakini wale ambao wanaamka saa 9, saa 10 na saa 11 kasoro, basi nyinyi ndio mtakuwa katika hili kundi. Kwa nini? Nazungumza kwamba watu ambao wanaamka saa 9, unaona, saa 10, saa 11, hii tunaita ni golden hour, masaa ya dhahabu. Unaona? Kwa kama ulikuwa hujui masaa ya dhahabu ni yapi? Masaa ya dhahabu ni haya, kuanzia saa 9 mpaka saa 11 kasoro. Inaita golden hours, masaa ya dhahabu. Sasa unapoamka katika golden hour, nini ambacho unatakiwa ukifanye? Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ukifanya katika golden hour ni kufanya ibada. Unaona? Haijalishi upo kwenye dini gani. Unaona? Hakikisha kwamba unafanya ibada. Kufanya ibada maana yake unatengeneza linki kati ya wewe na yule ambaye unamwamini, ambaye kama muumba wako, kwa kutengeneza linki. Kuna imani mbalimbali, kuna wengine wanaamini kwamba kwenye golden hour hiyo saa 9 mpaka saa 11 kasoro kwamba Mwenyezi Mungu anashuka mpaka mbingu ambayo ya karibu zaidi kuweza kumwambia chochote ambacho unakitaka na akakufanikishia. Na kwenye golden hours maana yake unatengeneza linki kati ya wewe na yeye ili utakachomwambia aweze kukusikia na kuweza kufanikisha. Kwa yale yote ambayo unaenda kuyafanya katika mchana wake, asubuhi yake mpaka mchana mpaka jioni yake, unakuwa ushamwambia kwamba Mwenyezi Mungu naomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na kwa sababu yeye alishuka kwa imani za watu mbalimbali, kwa hiyo anaweza kukutekelezea kwa wakati, kwa sababu umemuomba katika wakati ambao viumbe vyote vimelala, watu wote wamelala, maana yake ni wewe na yeye tu ameweza kukusikia katika njia ya wepesi. Kwa hiyo ni jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ulifanye unavyoamka asubuhi, hususan katika golden hour. Na golden hour maana yake kuanzia saa 9 mpaka saa 11 kasoro. Kwa hiyo ni muda muhimu sana kuweza kuamka na kumwambia Mwenyezi Mungu shida zako. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanye katika maisha yako ya binadamu ni fanya mazoezi asubuhi. Unapoamka asubuhi katika kipindi cha golden hour, hakikisha kwamba unafanya mazoezi. Unafanya mazoezi kwa sababu gani? Sifa ya ubongo, ubongo unapokuwa unalala unakuwa umepumzika. Kwa hiyo unapoamka asubuhi mapema na kuweza kufanya mazoezi, manake unaustua kuweza kuwa tayari kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo manake ukifanya kufanya mazoezi, manake kwanza utafanya damu iweze kuspeed, kuweza kutembea kwa haraka katika mwili wako. Unaona, lakini damu inapotembea kwa haraka manake damu inafika mpaka kwenye ubongo. Na ubongo chakula chake kikubwa ni damu. Kwa hiyo damu ikifika vizuri, ikatembea vizuri, manake ubongo unakuwa active. Unaona, ndio maana wachezaji wa mpira wanakuwa wanafanya maamuzi ya haraka, anaweza akapokea mpira na akatoa pasi ambapo na akakimbia mbele na akafunga, kwa sababu damu yake inachemka muda wote kwa sababu ya yale mazoezi. Kwa mtu ambaye anafanya mazoezi manake anakuwa ni active muda wote. Lakini pia kufanya mazoezi mapema asubuhi inapoteza usingizi. Kwa kama ni tabia kusinzia sinzia kazini mara kwa mara, maana yake ukiwa unafanya kazi asubuhi, mazoezi asubuhi, maana yake unahakikisha kwamba ubongo wako unakuwa active muda wote na unakuwa unatamani kufanya kazi muda wote. Kwa usingizi unaondoka kabisa. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo unatakiwa ulifanya, kisha unafanya mazoezi. Sio mpaka ukimbie kutoka hapa mpaka hapa, unaweza kufanya mazoezi ndani tu madogo madogo, lakini hakikisha kwamba jasho linatoka, kwa hiyo utakuwa katika hali ya nzuri zaidi. Na jambo la mwisho kabisa ambalo ni la tatu, unapoamka asubuhi mapema baada ya kumaliza haya mawili, hakikisha kwamba unasoma maono yako, unasoma malengo yako. Kila mwanadamu lazima uwe na maono, lazima uwe na malengo. Na sasa hizo tunaziita goals. Unaona, malengo yako unavyoamka asubuhi lazima uyasome. Kwa hiyo malengo yako unaweza kuwa umeandika kwenye notebook au umeandika ukutani au una goals board, ubao wa maono yako umeandika. Kwa hiyo kila mtu ndani kwake lazima awe ameandika maono yake kwa siku, ameandika maono yake katika sehemu husika. Kwa hiyo wewe na mimi mwaka huu, mwaka 2024, maono yangu ya kwanza lazima niolewe, lazima uandike.
Hujaoa, nataka kuoa. Lakini mwaka huu nitanunua gari. Lakini mwaka huu nataka nifanye interview 200. Unaona? Unaandika pale alafu unaangalia nimefikia mangapi, afu kila linalofanikiwa unakuwa unalitiki. Nalitiki, nalitiki. Kwa hiyo mtu anaishi hana maono yote alipoyaandika. Kwa kama hujaandika maono yako, hujaandika malengo yako, unaona, ya mwaka huu, kuanzia leo tafuta sehemu kayaandike. Robert Kiyosaki huyu ni mtaalamu mkubwa sana, mwandishi mkubwa sana, tajiri mkubwa sana nchini Marekani. Yeye aliandika maono yake kwenye nini? Kwenye singboard juu. Kwa hiyo alipokuwa akiingia ndani, anavolala kitandani anayaona pale malengo yake. Na kubwa aliandika kwamba poor dad rich dad. Kwamba poor dad rich dad maana yake kwamba yeye ni baba yake alikuwa maskini, lakini yeye atakuja kuwa tajiri. Kwa hiyo poor dad baba yake maskini, rich dad maana yake ni yeye baadaye atakuja kuwa tajiri. Na leo kweli Robert Kiyosaki ndio tajiri katika matajiri wa duniani, labda mzungumzie Robert Kiyosaki. Kwa sababu gani? Aliandika maono yake. Kwa kila akiingia ndani anayasoma yale maono yake. Kila akiamka asubuhi anayaona, akitaka kulala anayaona. Poor dad rich dad, poor dad rich dad. Leo hii Robert Kiyosaki ni tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo unapoandika maono yako sasa, unapoamka asubuhi, kitu cha kwanza kabisa ni kuyasoma yale maono yako kwamba kumbe mimi natakiwa nifanye hivi, natakiwa nifanye hiki, natakiwa nifanye hivi. Kwa hiyo yanakuongezea kasi unapoamka sasa baadaye kwenye pilika zako kwamba nikafanikishe hili, nikafanikishe hili, nikafanikishe hili. Lakini watu tunaamka pasipo kuwa na muongozo. Mtu unaamka da, si niende kwa halo yangu au niende kwa mjomba kule. Unaona, yaani mtu haipo kwenye maono yako ambayo haipo kwenye malengo yako ambayo umeiandika. Kwa hiyo malengo lazima uyaandike. Na ukiandika asubuhi, cha kwanza unafungua, unayapitia yale maono. Kila siku asubuhi unayapitia, yanakuongezea kasi. Na jambo ambalo limefanikiwa unalitiki. Kama hili limefanikiwa na maono 7 mwaka huu na malengo 7 mwaka huu, mawili yashafanikiwa. Kwa hiyo yamebakia 5. Sasa nataka nikamilishe hili na hili na hili na hili. Kwa hiyo unaanza kwenda kasi na yale ambayo yamebakia. Mwisho wa siku na yale pia yanafanikiwa. Kwa hiyo niwaombe kwamba unavyoamka asubuhi, cha kwanza hakikisha kwamba unatengeneza link kati ya wewe na muumba wako, mazoezi. Ya pili, unatengeneza link kati ya wewe na muumba wako ambapo unafanya maombi na unaomba kwa Mwenyezi Mungu wako kutokana na dini yako na imani yako. Jambo la pili, hakikisha unafanya mazoezi. Na jambo la tatu, hakikisha kwamba unasoma malengo yako ambayo umeandika. Na malengo tunajua kabisa kuna malengo ya mwaka. Unaona, maana kuna long term goals na short term goals, malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Unaona? Kwa hiyo lazima ujue kama mimi malengo yangu haya ya muda mrefu na malengo yangu ya muda mfupi. Na malengo ya muda mfupi yanaanzia kwa mwezi. Mwezi huu mimi nina malengo gani? Yaani kila mwezi mimi nina malengo gani? Mwezi huu nataka niingize mimi nisipungue milioni 2. Unaona, nipate milioni 2, je, yametimia? Unaona, hujatimiza milioni 2. Kutoka kwenye malengo ya mwezi ya mwezi kuna malengo ya wiki. Wiki hii mimi nitafanya shughuli gani? Unapanga mimi nitafanya vipindi kadhaa, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kutoka kwenye malengo ya wiki, malengo ya siku. Unaona? Siku hii ya leo, maana mimi ndo naamka leo saa 9 nishaamka hapa. Je, siku hii mimi nitafanya activities gani? Nitafanya shughuli zipi? Lazima uandike. Nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Siku inapita. Unaona? Kwa hiyo kama hauna malengo ya muda mrefu, miaka 10 ijayo utakuja kuwa nani? Miaka 5 ijayo utakuja kuwa nani? Lazima uandike. Kwa hiyo leo nenda kaandike. Malengo yangu ni haya, malengo yangu marefu ya muda mrefu, long term goals, malengo yangu ya muda mrefu ni haya. Malengo yangu ya muda mfupi ya mwaka huu 2024 ni haya. Sasa hivi tumeshahama miezi 6 ya mwisho ya kwanza ishaisha. Tupo kwenye miezi 6 ya mwisho kumalizia mwaka. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa 12, je, nitafanya vitu gani? Na nitavitimiza? Unaona, unaviandika, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Alafu baadaye sasa unaenda kwenye mchakato wako sasa. Je, mwisho wa mwaka mwezi wa 12 mangapi yametimia, mangapi yameshindikana? Hivyo unatakiwa kuishi kitaalamu. Lakini kuamka asubuhi hivi na hivi unaishi tu bwana, chai ipo, chai sina, hivi na hivi, hapana, haitakiwi. Kwa hiyo tuishi kitaalamu kwa kupanga malengo yako. Na malengo kila unapoamka asubuhi unayapitia, unayasoma. Yanakuongezea kasi ya kuweza kuyakamilisha yale malengo yako. Na usipoyaandika yanabadilika. Unaona, nataka ninunue gari, umeona pikipiki pale bei rahisi, unachota zile pesa na kununua pikipiki. Malengo yako ilikuwa ni kununua gari kwa sababu malengo yako hujayaandika. Unaona, umesema kama mimi nataka nikaoe, unaona, wake wawili kwa pamoja, lakini malengo hujayaandika, unakuwa watatu kwa pamoja, nje ya malengo. Kwa hiyo malengo lazima tuyaandike. Tukiyaandika tuongezea kasi ya kuweza kuyatimiza na kuweza kuyafuatilia. Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale ambao mnatazama, wale ambao mnasikiliza, kwamba hakikisha kama una malengo yako, hakikisha unayaandika vizuri, na kila asubuhi ukiamka lazima uyapitie, uyasome. Na ukiyasoma yanakuongezea kasi. Na ukianza kuishi hivi utaanza kuona mabadiliko mwenyewe. Asante sana.
Naam, bila shaka mtazamaji wa Jai Online TV umemsikia mtaalamu wetu wa masuala ya saikolojia Mtila Mswahili amezungumza vyema kuhusiana na mambo matatu ambayo ni lazima uyafanye kila siku unapoamka asubuhi. Kama wewe ni kijana mwenzangu, basi bado hujachelewa, ni wakati wako huu kuweza kuyaandika malengo yako. Lakini unaamka asubuhi, unafanya mazoezi, unauweka mwili sawa, lakini tusisahau kukaa karibu na muumba wetu ambaye yeye ndo ametuumba na kutupa afya njema na kutufanya humo barabarani tuweze kujidai. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini mtaalamu wangu niliokuwa naye akatupitisha vyema kuhusiana na mambo matatu ambayo ni lazima uyafanye unapoamka asubuhi ni Mtila Mswahili, sambamba na muongozaji na mpiga picha wetu Nura Salum. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.